Naitwa Philemon Josephat Kiemi, mkurugenzi mtendaji wa kijiji cha Nyuki. Leo tumepata ugeni wa majaji kutoka mahakama ya rufani ambao wametembelea kijiji cha Nyuki takriban 100 na zaidi. Wameweza kufurahia mazingira ya kijiji cha Nyuki kwa sababu ni lango la utalii katika kanda ya kati, na tumeweza kuwahudumia vizuri. Wamepata huduma mbalimbali ambazo zinatolewa katika hili eneo, wameweza kuzionja, wameweza kula vyakula vya asili, wameweza kuona miti ya asili, wameweza kuona kama botanic garden katika eneo hili, na hadi sasa tunaendelea kuwatembeza katika maeneo mbalimbali, kuona sunset cinema, kuona mazingira yalivyohifadhiwa na mahusiano mazuri ambayo yametengenezwa kati ya binadamu na nyuki ndani ya kijiji cha Nyuki. Hatua hii ni muhimu sana, huku tukifahamu kwamba nchi yetu imefunikwa na misitu kwa asilimia 55, na tunaona kabisa ajira nyingi kwa vijana ambao wanatembea na bahasha huku Kivukoni Front na maeneo mengine, wanaweza kuchukua hatua za kuingia misituni na kuweza kutumia vizuri rasilimali hii kwa ajili ya Watanzania wengine. Lakini tunaona kabisa sasa hivi kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatokea katika jamii, hasa katika masuala ya afya. Watu wengi wanapata lishe duni, na hiyo imesababishwa na lifestyle mbalimbali au aina ya maisha ambayo tunaishi. Lakini kupitia kuthamini misitu tutaishi kama babu zetu walivyoishi, na kwa namna walivyothamini wao misitu waliweza kuwa salama hata wakatuzaa sisi tukiwa salama. Na ndio maana leo pia tunajitahidi kuangalia namna ya kupata chakula kivingine kutoka kwenye mabaga kule ambapo watu walikuwa wanakimbilia. Watu wengi sasa hivi wamechukua mtazamo wa kurudi kwenye asili zao. Kwa kijiji cha Nyuki anaongoza mapambano hayo ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanarudi kwenye asili zao, wanathamini misitu na nyuki, na misitu na nyuki inakuwa sehemu muhimu ya lishe pamoja na kuimarisha kinga za miili ili kuepusha Watanzania kupata maradhi kwa asilimia 80 hivi.